Nikimalizia kabisa, mimi nikikuwa mchache kwa miaka, mimi nilikuwa najua Mount Kenya region na Lower Eastern tulikuwa tunaitana Athoniwa. Mimi nilikuwa najua nikiona mtu wa Lower Eastern, wa Machakos, wa Kitui, wa Makueni, mimi nilikuwa najua ni Muthoniwa. Na yeye akiniona nikitoka Murang'a, nikitoka Nyeri, nikitoka Kiambu, nikitoka kwingineko, walikuwa wanaona ni Muthoniwa. Mimi nimekuja kuwaambia tunawamiss kama wathoniwa wetu. Na tunaona vile tulikuwa na nguvu sana tukiwa wathoniwa, Kenya itaenda mbele namna hiyo. Mkubali vile tulikuwa Mount Kenya na Lower Eastern, sisi ni watu wa moja wathoniwa, ya kwamba ni familia moja. Tukikuwa hivyo, mimi naona tulikuwa na nguvu zaidi, kwa sababu ni vizuri tushikane hata kwa kutafuta uongozi, kwa kupeleka Kenya mbele. Tukishikana Kenya ikiwa pamoja ni afadhali kuliko kama vile tumetengana. Na hayo yote, hata Mheshimiwa Babu Owino akiwa hapa, mniruhusu niseme Kenya kuunganishwa sio sisi viongozi peke yake. Tunakutana pahali ati tunaongea, tunaita dialogue. Mimi naona ile dialogue mzuri ni sisi kama Wakenya kuambia viongozi ya kwamba sisi hatunaga uhasama kama Wakenya. Wale wanaweka divisions ni viongozi. Kwa hivyo ile unity tunatafuta kama viongozi ni cosmetic, kwa sababu Wakenya hawapigani. Ethnicity is only in potential form. It is only politics that activates ethnicity. Watu wanachukiana, Wakenya wanapendana. So mimi ningeulizwa hata mazungumzo either waharakishe wamalize haraka ama wawachane nayo, juu mimi naona hii mazungumzo mingi nasikia huko Nairobi, mimi nikipima inaweza kosa kusaidia sana. Ile mazungumzo itasaidia ni kama hii shule inaenda vizuri. Mazungumzo inasaidia ni barabara kujengwa. Mazungumzo ni ya maji na maendeleo mengine. Kana muko nati andũ aitũ? Sio iko sawa?